Na si mliona kulikuwa kuna Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Mlifurahia vile alifanywa? The Bible says, what shall we do when the foundations are shaken? What shall the righteous do when the foundations are? The righteous shall rise up and put the armor of the gospel armor and rise up and call out, this is wrong. And that is what we are prepared to do with His Excellency Kalonzo. Huyu tumemwangalia, tumeona vile walifanya na Kibaki, tumeona ndugu yake Wamalwa vile walifanya na Kibaki, na tukajua hapa ndipo nchi ambapo inaelekea. We need somebody. Hii nchi inataka mtu atatuliza maneno, yatulie kidogo. Hii speed hatuijui. Huyu jamaa ametosha ama hajatosha? Huyu jamaa ako sawa, yuko sawa? Huyu jamaa ni mcha Mungu, sio mcha Mungu? Huyu jamaa atatuliza nchi, atatuliza nchi? Na kuna rafiki yetu sana anaitwa Wamalwa, Eugene Wamalwa. Walituliza nchi wakati nchi ilikuwa imeharibiwa na serikali ya KANU. Na sasa tumerudi katika ile serikali ya KANU tena. Tunataka akina Wamalwa washikane, washikane na Kioni, washikane na Kalonzo, waende watafute Rigathi, tuunde serikali, tutengeneze nchi. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mko tayari? We must rise up. Nimeona pale inasema, je, kuna jambo ambalo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Kuna jambo ambalo haliwezi kuwezekana kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu awabariki.
Interestingly, nacheka because my friend Oparanya jana alinishekeza sana. Yaani mtu waziri aliyekuwa waziri anaweza akasema wakati kama huu, asema yeye anakula peremende. Nyinyi kina Kalonzo mna njaa, yeye anakula peremende. Nikauliza, ai, sasa things are upside down. Lakini yeye ndiye waziri sasa wa Hustler Fund. Watoto leo nimeona kwa magazeti that sasa M-Pesa accounts zitaingiliwa na Airtel accounts na kila kitu, because vijana Hustler Fund ile pesa walikusanya kiholela, wakazitumia kiholela. Sasa wanataka walipe hustlers, walipe 18 billion. Tukiwa hapa, this is a true story. Yaani walipe 18 billion. Waziri wao ni nani? Oparanya. Na yeye anakula peremende. Hey, is anything too difficult for me, says the Lord. This is to our country. Tunataka tuulizane, serikali hii iliyoko kwa mamlaka wakati huu, wawache kubomolea watu wetu pesa nyumba zao. Sasa hivi mvua ndio hiyo hapa, sijui inaitwaje ile, nakumbuka ubomoaji. Sasa Soweto imebomolewa last Friday, and Wakili Njiru was calling me. Aibu gani hii? Watoto watapata pneumonia kwa sababu ukibomoa mahali wazazi wanalala wakati kama huu wa mvua. Muna roho ya aina gani? Watoto wapate pneumonia, wazazi hawana namna, mnabomoa na mnabomoa. I want you to know that Kenya is actually a signatory to the United Nations Conventions on Peoples and Human Rights. And you can't escape. In fact, amazingly, about a week or so, Kenya was elected into the Council of Human Rights Council of the United Nations. Na huku nyumbani, ubomoaji, ubomoaji, hamna hata roho. But we want our people to know we are with them. We will stand with you. Sijui, again, my friend Oparanya, and I hate to talk about a friend because it's actually a friend. Mwita Omwami. Anasema kwamba hii ni njaa inawasumbua, ni kelele. Yaani sisi tumefikia kiwango ambacho we can look at the history of this country and tell you we know where problems are. Sio watu ambao wanapiga kelele kiovyo, ovyo ovyo. I want my friend Oparanya to know we are not noise makers. We are true leaders and true loyal opposition in our country.
And we know that God is with us. Mahali wananchi wanasikia wanaumwa, tuko pamoja nao. Wao waendelee tu kuvinyilia watu na kukula peremende na kuenjoy. But we will stand with the people because we know that sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. So msife moyo, tuko pamoja kwa mambo haya na tutaelekea hata Murang'a tukitoka hapa. For goodness sake and for the love of this nation, which you know the good Lord himself loves, don't make the mistake. Kenya Kwanza, President William Ruto, don't make the mistake of bringing that constitutional amendment ati uongeze term yako badala ya kuwa 5 years and people are waiting for you, wanaomba itafika mwaka gani hii ya 27 iko mbali, and you want to make it 7 years, and in order to bribe Kenyan leaders, uanzie ward, uende kwa senator, kwa governor, kwa member of parliament, 7 years. Unless you live in Mars, if you are in this country, if anything, it should be 4 years. It can be 4 years. Hey. And the examples. Railaodinga wants to be chairperson of AU Commission. The term is 4 years. Yule ambaye anataka sasa kumrithi was a Chadian former prime minister, has done his 2 terms of 4 years. Americans na wamemchagua Donald Trump for a term of 4 years. Joe Biden amefanya kipindi kimoja cha 4 years. So where are you coming from? Senator Cherargei, I want, because I listened to your debate during these impeachment proceedings, and it made a lot of sense. Now I want to address him. Drop that thing like a hot potato. If you love your country, if you love your country, drop it. Yani achilia kabisa na usidhubutu na usijaribu tena kufikiria Kenya hii unaweza sasa kuifanya ionekane vile ambavyo Wakenya, kinyume na matarajio na makusudio ya Wakenya walio wengi. Haitakubalika. So let us stop kidding each other. We have a nation here na vizazi vijavyo. The young generation, the Gen Zs, cannot wait to see you continuing to mess around with their country and therefore their future.
Watchman, the people's watchman. Kama wewe ni watchman wa watu na wale watu wafamiwe na usiwaambie, ile damu itakuwako mkononi mwako. Ukiwaambia wakatae kujikinga, damu iko mkononi mwao. La pili ni kwamba wakati tulikuwa kwa PCMF kule tukifanya regular work on a regular day, tulikuwa tumefunzwa ya kwamba there are very, very many P's. There is the protector, there is the pastor or the priest, and there is a provider. Nataka kusema mambo ya protector. Kama kiongozi tuko katika hiyo hali ya protection, na tumetembea, tumeongozwa na makamu wa rais, na nyinyi pia mmeona, na hii dunia ni tofauti na vile ilikuwa hapo jana. Najua nimesoma ya kwamba wamepanga kufanya kudunga ng'ombe. Kudunga ng'ombe sindano inaitwa nini? Vaccination. Jajo. Niguo ĩtagwo? Maugĩte nĩ magũtheca ng'ombe 22 million cows watachanja. Na si hapa Kenya hii watoto hawana chanjo kwa hospitali, lakini ng'ombe imepata chanjo. Tuchaje ng'ombe before we tuchaje watoto. Hata wewe mwenyewe jibu, uniambie nani ni nani hapo. Saa hii all of us here are aware of dialysis patients who have died in the last couple of months for the reason that they cannot afford weekly Dialysis. I am aware of very many people who can afford chemo, who cannot afford chemo ambayo ilikuwa inalipwa hapo beleni. Lakini tuko na milioni chanjo ya kuchanja ng'ombe. Saa hii ukiangalia payslip yako ndio hiyo inakaa kama gazeti ya Taifa Leo. Ni kutoa tu, kutoa tu, kutoa tu. Na ni bado. Universities, lecturers are on strike. Na yale mengine. Mambo mengi ambayo nyinyi wote mnayajua. Lakini nataka kuambia hivi na nitasema hii. Mimi tumeongozwa na makamu wa rais. Na mimi nafurahi kwa sababu nikivaa hii leo, wewe unajua kanisa yangu ni PCEA. Waititu ametangaza hapa holera hadharani yake ni PCEA. Wamarwa tukienda pale Catholic, yeye anaelewa kabisa mambo ya kupokea huko, anajua kupiga magoti kisawasawa. We know our vice president is a member of the Baptist Church. Na yako? Wewe kanisa yako ni gani? Tunakuona hapa, kule, huko, chini. It's good to know people and know them well so that we don't make mistakes like we have done before. Niongee na nitasema na Kikuyu hapa. Arĩa maiguaga Gĩkũyũ. Ndarĩ na Gĩkũyũ gĩa gĩtarĩ. Ndarĩ na Gĩkũyũ kĩa Eldoret. Monday tarehe 5. Na makĩnjĩra niere mũthenya wa gũikia kura wakinya.
Lakini kuna kitu Yesu alifanya ambayo ilifanya Zakayo ashuke mara moja. Ukiona vile msalaba umekaa, kuna ule unaelekea chini hivi na alafu hivi. Yesu aliambia Zakayo na akafanya. Zakayo alishuka sababu aliona huyu Yesu ako anasema shuka chini ama tukate nini? Hiyo ndio ilifanya Zakayo ashuke mbio sana. Na leo tuko tunaambia huyu Zakayo, hata kama umechukua wenzetu umewapa peremende, kama Bwana Oparanya jana ametuambia huko Vihiga ati ana meza peremende polepole, sisi tuendelee kupiga kelele. Tunataka tumwambie siku inafika, Wakenya wanasema enough is enough. Either utashuka ama tukate.